Hii ni 7 Crown Media ambapo unapata habari za motomoto ambazo hazijachujwa wala hazijawekewa mbwembwe nyingi sana. Habari zilizokuwepo ni kwamba baada ya klabu ya Yanga kuonekana ikifanya mazoezi katika maeneo ya Coco Beach hapa jijini Dar es Salaam, imeonekana kuwa kuna baadhi ya wachezaji wawili ambao hawajaonekana kujiunga na klabu hiyo wakiwa wanafanya mazoezi, lakini kuna wengine ambao wamekuwa na dharura na wengine ambao hawajaonekana kwa sababu za hapa na pale. Miongoni mwa wachezaji wawili ambao hawajaonekana ni wale ambao wana nyuzuru za kueleweka na taarifa zao zajulikana, nikiwa ni pamoja na goalkeeper maarufu, goalkeeper mahili, goalkeeper fundi ambaye ni Djigui Diarra. Yeye hakuwepo katika mazoezi hayo, ikiwa taarifa zake zinajulikana, ikiwa ni miongoni mwa magolikipa walioongeza mkataba katika klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia Ibrahim Bacca ambaye yeye ana udhuru uliokuwa una taarifa tayari. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya wachezaji wawili ambao hawakuonekana kabisa kwenye ile warm up ya Coco Beach, lakini pia hata kwenye usajili mpya hawakutajwa na wamehusishwa na kuachwa na klabu hiyo ya Young African, ambao ni pamoja na Jonas Mkude pamoja na Joseph Guede. Hawakuonekana kabisa kwenye mazoezi hayo, lakini pia hakuna taarifa yoyote kuhusu usajili wao na kurejea katika klabu ya Yanga. Ila za ndani sana, aliyekuwa striker wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Osas Baleke tayari ameshakamilisha vipimo vya afya na tayari ameshasaini mkataba na klabu ya Young Africa baada ya kufuzu vipimo vyote vya afya, na suni anatarajiwa kujiunga na kikosi hicho cha wananchi huko katika mji wa Avic Town jijini Dar es Salaam, na kwa sababu amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Young Africa iliyopo Dar es Salaam. Jean Baleke anakuwa ni miongoni mwa nyota sita wanaoenda kukamilisha kikosi cha Young Africa waliojiunga hivi karibuni, ikiongozwa na mastaa kama vile Aziz Ki, Clatous Chota Chama aliyetokea katika klabu ya Simba na aliyefanya makubwa sana katika klabu hiyo licha ya kuwa na mbilinge nyingi za hapa na pale, lakini hatimaye Young Africa wanabahatika kupata saini yake, hatimaye anajiunga. Lakini pia bila kusahau goalkeeper Abubakar, lakini pia Boka Azizi Andabwile pamoja na mshambuliaji Prince Dube ambaye ametokea katika klabu ya Azam, pia aliyefanya vizuri sana katika klabu hiyo ya Azam na alikojichukulia umaarufu kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africa. Matumaini ya ujio wa Jean Baleke tu hii ni kwa sababu inasemekana huko alipokuwa mkataba wake tayari umeshavunjwa na kulikuwa na tetesi kibao za kujiunga na Young Africa na hakuna timu ambayo imeshamtangaza mpaka sasa, na tumaini kubwa ni kuwa anaenda kujiunga na klabu ya Yanga kwa sababu baadhi ya picha zimeshavuja ikionyeshwa mwamba ana sign ya katika klabu ya Young Africa na photoshoot kwa ajili ya utambulisho wa Jean Baleke tayari zimeshavuja na tayari ziko public. Kwa hivyo muda wote mwamba atatangazwa na atajoin katika mji wa Avic Town akiwa kama mchezaji rasmi wa klabu hiyo ya Young. Sasa ili uweze kupata taarifa kamili ni kuomba bonyeza subscribe, maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.